Tembo ni mmoja wa wanyamapori wakubwa wanaopatikana katika hifadhi ya Makuyuni. Jambo la kuvutia, imeshuhudiwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya usimamizi na wanyamapori Tanzania TAWA wakiwa katika ziara eneo hilo, wakilazimika kusimama kwa dakika kadhaa kumtazama mmoja wa tembo mkubwa aliyekuwa akinywa maji kwa madaha.
Wale waliokuwa kwenye engo kule watamchukua vizuri wakati anakunywa maji. Kidogo.
Baada ya tukio hilo, wakaendelea na ziara. Katika eneo hili, serikali inatarajiwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 1 kutekeleza miradi ya kimkakati katika kuendeleza na kuiandaa hifadhi ya Makuyuni iliyopo wilayani Monduli mkoani Arusha kwa ajili ya kupokea wageni wengi zaidi. Miongoni mwa miradi inayotekelezwa katika hifadhi hiyo ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya utalii, hususan barabara yenye urefu wa kilomita 18, ujenzi wa mabwawa ya maji kwa ajili ya wanyamapori na kuondoa mimea vamizi ndani ya eneo hilo.
Eneo hili kwa ujumla wake huwa lina tatizo la maji kipindi cha kiangazi, kunakuwa na ukame, na hiyo imekuwa inasababisha wanyama kwenye eneo hili kutoka na kutoka nje ya hifadhi, na hii inaleta migongano na wananchi wanaotuzunguka hapa. Kwa hiyo mpango huo wa kuchimba hilo bwawa upo, tumezunguka, tumeona eneo lenyewe linaridhisha, na hiyo kazi itaanza muda mfupi tu ujao. Mikataba imeshasainiwa na sasa hivi tayari kuanza hiyo kazi. Kwa kweli tunategemea tu kwamba kwa usimamizi mzuri ulioko hapa, shughuli zote hizi za kuendeleza pori hili, kuliandaa kwa ajili ya wageni wengi kwa miaka ijayo, zitaenda kulingana na ratiba na mikataba iliyopo.
Ni miradi ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 1 fedha za Kitanzania ikiwa inatekelezwa hapa katika hifadhi ya wanyamapori ya Makuyuni. Naelezwa kwamba endapo itakamilika, basi itasaidia kuvutia watalii kutoka idadi ya watalii 500 kwa mwaka mpaka kufikia takriban 2000 au 3000 kwa mwaka.
Wanyama katika eneo la Makuyuni wanapendelea zaidi kukaa kwenye maeneo ya wazi kutokana na kwamba sehemu kubwa ya pori letu limefunga. Kwa hiyo barabara zetu zimepita katika maeneo ambayo tumehakikisha kwamba wageni watakapoingia katika eneo la Makuyuni, barabara ya kwanza waanze kuona vivutio vyetu, lakini pia barabara hii inatufikisha mpaka kwenye eneo la bwawa.
Ikumbukwe Makuyuni Wildlife Park ni eneo muhimu ukizingatia lipo njiani ukitokea Arusha kwenda Babati au ukiwa unaenda hifadhi za Manyara pamoja na Ngorongoro. Kwa hiyo watalii wengi wanapita kwenye eneo hili kabla hawajaenda kwenye hizo hifadhi zingine. Kwa hiyo kuwepo kwenye eneo hili maanake ni fursa kwamba wale watalii wote wanaopita, tukiliboresha vizuri ile eneo, inaweza ikachangia wale watalii kupita katika ile eneo, kujionea vivutio vilivyopo na ikasaidia kuongeza pato la nchi.
Najua mko vizuri sana hata kwenye social media. Nimewaona Wasafi TV hapa. Tunaomba mkawe mabalozi, mtutangaze. Baada ya miaka 5, sisi lengo letu ni kuchangia kwenye pato la taifa kupitia kuongeza pato la utalii, lakini pia kuchangia katika kuleta wageni wengi waje waione Tanzania na wafurahi, kwa sababu kwenye utalii tunasema ni kufurahi, ni kuboresha afya ya akili.
Upekee wa hifadhi hii ya Makuyuni ya wanyamapori ni uwepo wa mnyama anayefahamika kama choroa. Inaelezwa kwamba anapatikana kiurahisi katika hifadhi hii licha ya kupatikana kwa wanyama wengine kama tembo, twiga na wengine ambao huvutia watalii wengi wanaopita katika eneo hili la Makuyuni kuelekea katika hifadhi nyingine kama Ngorongoro na Manyara. Kutoka katika hifadhi hii ya wanyamapori ya Makuyuni, langu jina ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.